Kwenye kupeana, Uislamu unaelekeza kuwe na maandikishiano, ndio Qur'ani imeelekeza hivi. Kwenye kupeana, hata mimi nikija kukukopa lazima tuandikishiane, ndio Uislamu umeelekeza. Na ukimpa mtu kitu kama iko hiba, lazima muandikishiane kwamba mimi fulani kwenye fulani nampa, maandikishano maalum ya kisheria kwamba unampa yule. In case hata ikitokea kwamba ikawa hayupo, maana yake kuna maandikishiano mmefanya, ama ikiwezekana hata kuwepo na mashahidi. Sio, nifahamu vizuri eh? Lakini ninachosisitiza ni kwamba kuepusha fitna, hawa wasijue watoto wako, ila ikitokea wakijua haijabatilisha, lakini ujue utachonganisha watoto. Kwa hiyo jaribu kutafuta watu wengine kuwafanya mashahidi na andikishaneni na mwanao kwamba mimi nimekupa hii fulani fulani, mwanangu, nyumba hii ya kwako chukua. Hata ikitokea siku umekufa, yule mtoto ya baba mimi alinipa, ushahidi uko wapi? Moja, mbili, tatu, nne, tano, naleta pale mbele. Pengine mashahidi walikuwepo, mzee fulani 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 walikuwepo wakati baba ananipa. Kwa hiyo hilo ndio jambo la muhimu kwamba andikishana naye, mpe na kuwepo na mashahidi. Hilo itaondoa hiyo fitna baada ya kufariki kwako. Ni sawa sawa na deni. Ikiwa katika sheria mtu kisema mimi namdai fulani, anayemdai marehemu kanyosha kidole. Ukija hapa, tuambie unamdai shilingi ngapi? 10,000. Hebu tunaomba ushahidi. Una upewi deni lako. Deni lako haupewi, na kule kwa Allah vile vile limefanyaje? Limefutwa, kwa sababu sheria ya deni kuna maandikishiano, ndio Qur'ani imeelekeza hivyo. Kwa hiyo ninyi hamkuandikishiana, sisi tunakulipaje? Sisi tunakulipaje deni lako? Maana yake wewe umepoteza haki yako, na ndio sheria inakutaka muandikishiane, wewe hamkuandikishiana. Sheria inakutaka muandikishiane, wewe hamkuandikishiana. Sasa unakuja kusema mimi namdai. Sasa wakitokea watu 100 kila mmoja anamdai, anamdai, anamdai. Sasa nani ana ushahidi kwamba wewe ulikuwa unamdai kweli? Kwa hiyo huu hatukupi deni lako, hatukupi. Na kule kwa Allah ukienda umekosea misingi ya kukopeshana. Misingi ya kukopeshana ni kuandikishiana, ndio Qur'an inaelekeza hivyo. Wewe umekosea misingi ya kuandikishana, sasa deni lako inakuwaje? Kwa umepoteza haki yako. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Inshallah muda wa sala, swala la mwisho, muda wa sala umefika.